Ya kuwapa elimu wanahabari Zanzibar kuhusiana na kuzingatia maadili ya uandishi wa habari kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Napenda kuchukua fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza wamiliki wa vituo mbalimbali vya habari na utangazaji vilivyopo hapa Zanzibar kwa jitihada zenu na za makusudi katika kukuza, kuimarisha na kuendeleza sekta ya habari nchini, hasa baada ya serikali kufungua milango ya wawekezaji binafsi kushirikiana na serikali kutoa huduma za kuelimisha, kupata habari na kuburudisha wananchi kupitia vyombo vya habari. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, vyombo vya habari ni taasisi muhimu ya jamii nchini vinavyotoa huduma ya kuhabarisha ambayo ni haki ya msingi ya raia kama ilivyotakiwa kwenye Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ibara ya 18 ya katiba inaeleza kwamba kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu ya kijamii. Dhima ya sekta ya habari ni kutoa habari, kuelimisha na kuburudisha jamii. Kwa upande wa utangazaji, sekta hii inahudumiwa na vyombo vya habari ambavyo ni radio, television na mitandao ya kijamii pia na magazeti. Tume ya Utangazaji Zanzibar ndio yenye dhamana ya kutoa leseni za utangazaji, kupanga na kusimamia masafa ya utangazaji, kudhibiti shughuli za watangazaji na maadili yao ya utangazaji, sambamba na kulinda sera, usalama, mila na utamaduni wa Zanzibar usiharibiwe. Majukumu haya hayawezi kufikiwa bila ya mashirikiano ya pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha tunazingatia maadili ya habari wakati wa kutekeleza shughuli zetu za utangazaji. Ndiyo kusema tuzingatie maadili ya habari na utangazaji ili tulinde amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, kwa kuwa mwaka huu nchi yetu inaelekea katika uchaguzi, ni dhahiri kuwa harakati za kisiasa zishaanza kushika hatamu. Vyombo vya siasa tayari vimeshaanza kutangaza mikakati yake ya kuanza kutambulisha wagombea wao kuelekea uchaguzi ambao kampeni zake zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ni kawaida kwa vyombo vya siasa, vyama vya siasa kutumia vyombo vya habari katika kueleza sera, ilani na ahadi za vyama vyao ili kufahamika na wananchi. Hata hivyo, vyombo hivi havipaswi kusahau jukumu lao la msingi la kuhabarisha na kuelimisha jamii, sio kujikita kueneza propaganda za chuki, jambo ambalo linaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Bila shaka tutakumbuka mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda katika miaka ya 90 ambayo yalichochewa na vyombo vya habari. Hatutaki sisi kufikia huko. Natoa wito kwa vyombo vya habari wakati wanapofanya shughuli zao hususan katika kipindi chote cha uchaguzi kutojihusisha na vitendo vya uvunjaji wa amani ikiwemo kutumiwa na baadhi ya wanasiasa katika kueneza propaganda za chuki. Badala yake wajikite kuripoti sera, ilani na ahadi za vyama vya siasa ili kuwawezesha wananchi kufahamu ahadi za viongozi wao na kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Matumaini yangu ni kwamba watoa huduma za habari wataendelea kuimarisha amani ya nchi na kutoa huduma bora huku wakizingatia maadili ya uandishi wa habari sambamba na kufuata sheria. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tuzingatie maadili ya habari na utangazaji ili tulinde usalama Na utulivu wa amani ya nchi yetu. Kanuni na miongozo inayotolewa mara kwa mara na serikali, wanahabari mkiwa ni watendaji muhimu katika taasisi zenu, mnapaswa kuhakikisha mnafanya kazi zenu kwa kufuata misingi ya uweledi, taaluma na maadili ya uandishi wa habari. Nimearifiwa kuwa semina hii ya leo inakusudiwa kuwapa taaluma wanahabari kuhusiana na kuripoti habari za uchaguzi. Miongoni mwa mada zitakazowasilishwa ni kanuni za huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi na mwongozo wa utangazaji kuhusu machafuko na majanga yanayotokea kipindi cha uchaguzi. Nitoe wito kwa wanahabari na washiriki kusikiliza kwa makini mada zitakazotolewa, kuuliza na kuchangia pale inapohitajika, ili sote tuondoke hapa tukiwa tumeelewa vyema. Baada ya hapa, kazi yetu itakuwa ni kufuata kanuni na miongozo iliyotolewa ili kuhakikisha tunaripoti taarifa kwa usahihi na kuepuka kuingia nchi yetu katika vurugu.